Karibu sana katika kipindi kizuri cha Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani lina kichwa kinachosema vizuizi vinne vya safari ya maisha yako viepuke. Vizuizi vinne vya safari ya maisha yako viepuke. Ni somo zuri sana, ni mimi Mwalimu Peter nakaribisha hapa Nuru ya Maisha. Somo ambalo liko hewani, vizuizi vinne vya safari ya maisha ambavyo unatakiwa uviepuke. Cha kwanza ambacho unatakiwa kuepuka ni epuka kuwa mtu wa visingizio. Ukitambua wewe ni rungu la Bwana kama inavyosema Yeremia 51:20, na kwamba wewe ni silaha za Mungu, huwezi kuingia katika mtego wa kutoa visingizio. Maana unapokuwa rungu la Bwana hakuna kisingizio. Watu wa visingizio wote ni wavivu wa kufikiri, hawako tayari kupigana vita. Maisha ni vita. Ukiwa na uhitaji wa kitu chochote au kuna mahali unataka kuvuka katika maisha yako, ukaweka nia, uwe na uhakika utavuka. Uwe na uhakika utapata hicho kitu unachotaka kupata. Kwa nini? Kwa sababu Mungu atakuonyesha njia, atakuonyesha namna ya kufanya ili uweze kufanikiwa katika maisha yako. Na unapokuwa na nia, siku zote ndani yako unakuwa na utayari wa kubeba gharama. Kwa hiyo visingizio havitakuwepo katika maisha yako. Watu wote ambao ni wanaogopa kubeba gharama katika maisha huwa wana visingizio. Kwa hiyo usiingie katika hilo fungu la watu wenye visingizio. Epuka, utaharibu maisha yako. Jambo la pili la kuepuka kwenye maisha yako, epuka kufanya mambo kwa ajili ya kuwafurahisha watu katika maisha yako. Jiwekee malengo ya kufanikiwa kwako. Epuka kufanya vitu ili usifiwe na marafiki zako au ndugu zako au upate sifa kwa namna tofauti tofauti. Epuka kufanya vitu vya namna hiyo. Usitumie muda wako mwingi kufikiria nini ufanye ili watu wanaokuzunguka wakufurahie au wakusifu. Tumia muda wako mwingi kumpa nafasi Mungu kwenye maisha yako ili akusaidie kupanga na kufanya vitu vitakavyokusaidia kwenye maisha yako. Kwa hiyo, epuka kufanya mambo ya kuwafurahisha watu. Utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Jambo la tatu la kuepuka, epuka lawama. Usipende kuwa mtu wa kulalamika. Wana wa Israeli walichelewa sana kufikia ndoto za maisha yao kwa sababu ya kulalamika. Unapita mahali pagumu, kuna watu wanakupiga vita, usilalamike. Unahisi wanakuonea, usilalamike. We tambua nafasi ambayo Mungu amekuweka katika ulimwengu wa roho. Kumbuka, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo mkabidhi Mungu maisha yako, msikilize yeye, fanya kile ambacho Mungu anakuongoza kufanya, utafanikiwa kwenye maisha yako. Kile kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari 47, Biblia inasema hivi: jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi, atawatia mikononi mwenu. Kwa hiyo siku zote unapotambua kwamba vita ni vya Bwana, huwezi kulalamika, huwezi kunung'unika, kwa sababu vita sio ya kwako, vita ni ya Bwana. Kwa hiyo usije ukapigana vita ya Bwana kwenye maisha yako.
Mwache Mungu akupiganie. Na unamwachaje Mungu akupiganie? Kwa kumpa Mungu nafasi. Kwa hiyo unapokuwa ulalamiki, maana unampa Mungu nafasi ya kukupigania. Anakupa Mungu nafasi ya kusema maneno ambayo Mungu anakuongoza kusema, na yale maneno yanapoingia katika anga yanaharibu kazi za adui kwa kiwango cha juu sana. Kwa hiyo usiingie katika fungu la kulalamika. Jambo la nne la kuepuka kwenye maisha yako, epuka kujilinganisha na watu. Kujilinganisha katika maisha ni kitu kibaya sana, ni usumu katika maisha yako. Katika maisha jifunze kujenga msingi wa kumwamini Mungu, kwamba yeye amekufanya kuwa mtu wa thamani sana na mtu wa kipekee. Wewe haufanani na mtu yoyote duniani, wala kama wewe hajawahi kuzaliwa. Kwa majira haya Mungu anayo sababu ya kukupa nafasi ya kuwepo katika uso wa nchi. Kwa hiyo wewe ni mtu wa thamani sana. Kwa hiyo unapojitambua kwa namna hiyo, unaruhusu nguvu za Mungu kuwa juu yako na kuona yale ambayo Mungu amekukusudia katika maisha yako. Siku zote katika maisha yako jiamini, jikubali kwa vile ulivyo na kile unachofanya, kwa sababu unapokifurahia kile unachokifanya, unaruhusu nguvu za Mungu kuwepo katika kile unachokifanya. Ukikidharau, usipokithamini, maanake unaharibu maisha yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo jikubali, jiamini, amini kile unachokifanya. Sasa watu wengi wanashindwa kufanikiwa katika maisha kwa kigezo cha kuhofia marafiki watawaonaje, kwa sababu ya kujilinganisha. Watu watanionaje? Watu watanielewa? Ndugu watasemaje? Katika maisha yako jifunze kuishi vile Mungu anapenda wewe uishi, na usiishi vile watu wanapenda wewe uishi. Hautafanikiwa kwenye maisha yako. Utakuwa ni mtu wa uchungu na mtu wa kilio kila wakati. Badilika, epuka kujilinganisha na mtu yoyote. Bila shaka kuna jambo ambalo Mungu amesema na maisha yako. Yatunze, yaweke kwenye matendo hekima hizi, na utaona mabadiliko makubwa katika maisha yako. Mungu akubariki sana. Amen.